Na hii ni fomula ndogo ya kufanikisha maisha yetu. Ni kitu kidogo, lakini wataalamu wanakuambia ni kina matokeo makubwa sana ndani ya maisha yetu. Acha kumtafuta mtu asiyekutafuta. Unapoacha kumtafuta mtu asiyekutafuta, unajitengenezea nafasi kubwa ya kukumbukwa, na vile vile unajitengenezea nafasi ya kupata muda wa ziada wa kufanikisha masuala yako. Acha kuombaomba. Ukiacha kuombaomba, basi utakuwa katika nafasi ya kufuatwa na watu wao kuomba kwako. Acha kuonekana kwamba unahitajika sana, yaani fanya kile ambacho kinatakiwa kukifanya. Acha kuzungumza, acha maneno maneno. Watu wanapokudharau wakabili mara moja. Wakikudharau usiwakabili kwa kushindana nao kwa nguvu, bali wakabili kwa kuonyesha ya kuwa kile ambacho wanakidharau kina thamani kubwa kwenye maisha. Usile chakula cha watu zaidi ya wanavyokula chako. Ukienda kwa wenzako, basi fanya kwa vipimo na viwango vile vile ambavyo wao huwa wanafanya kwako. Punguza kwenda kwa watu fulani. Ukienda kwa watu, basi subiri na wao waje, ndipo uende tena. Ukiona hawaji, basi hakuna haja ya kwenda. Wekeza ndani yako, jifanye mwenye furaha. Kujifanya mwenye furaha huwa kuna mchanganya adui siku zote. Anashindwa kuelewa kabisa ni pande gani aingie ili aweze kukuvuruga na kukuchanganya kabisa kwenye safari yako. Acha kusikiliza au kufurahia majungu ya watu. Acha, jitenge kabisa, kaa mbali, ogopa, kwa sababu kuna siku yatakurudia na kukugharimu zaidi. Fikiria kabla ya kuzungumza, walau asilimia 80 hivi ya thamani yako kwa watu ni yale maneno yanayotoka kinywani mwako. Na ndiyo maana hata maneno matakatifu ya vitabu vya dini yanatuambia tutamke maneno yaliyo mazuri, kwa maana maneno huumba, maneno huishi, maneno hurejea. Kila mara jitahidi uonekane vizuri. Vaa vizuri, vaa vile ambavyo utaheshimiwa. Hapa ni kwenye changamoto wengi kabisa. Tunafanya maisha vile ambavyo sisi tunaweza. Kumbe hata katika kuvaa kwetu kunaonekana ndani ya jamii inayotuzunguka. Kuwa mtu wa mafanikio na ujishughulishe na malengo yako. Acha kujishughulisha kwa malengo ya wengine. Hapa tujue kutofautisha kati ya kuwa chini ya bosi na kuwa bosi. Na heshimu muda wako. Muda wako si kitu bure kwa kila kitu kukiachia ndani ya muda na wakati wako. Usikae kwenye mahusiano ambayo hupati heshima na thamani. Ondoka kabisa mara moja. Mahusiano ambayo hayakupi heshima wala thamani, basi yaache. Acha kuhusiana kibiashara na mtu asiyekupa thamani na heshima. Acha kuhusiana na mtu katika kampuni, mashirika na taasisi zingine. Acha kuhusiana kimwili na wala kwa namna yoyote. Hiyo sehemu ondoka, kwa sababu siku heshima na thamani vitakavyozidi kudidimia zaidi, hutaonekana wa maana. Jifunze kutumia pesa zako kwa ajili yako. Ndivyo watu pia wanavyojifunza kutumia. Ukijua namna kuvitumia, basi nao watafanya reflection, yani wataaksi kile ambacho unakifanya. Wakati mwingine jifanye adimu. Ukiwa adimu, basi ndipo thamani na shauku ya watu kutamani kukuona, kukufahamu, kukutafuta itaongezeka. Kuwa mtoaji zaidi ya mpokeaji. Kwa maana inasema, kwa kadiri kipimo utakachokuwa unakitoa, ndivyo ambavyo utapokea. Na ndiyo maana Mungu mwenyewe hatendi pasipo wewe kujitendea kwanza. Hawezi akakufanyia pasipo wewe kufanya kwanza. Unalala chini uamke ukiwa umeshiba, huo muujiza sijawahi kuusikia. Sehemu ambayo hujaitwa usiende, na endapo utaitwa usikae sana mpaka ukawa kero na ghadhabu kwa waliokuita. Watendee watu sawasawa na wanavyostahili. Usifanye chini ya kiwango wala zaidi ya kiwango, isipokuwa kama wanakudai pesa. Majaribio mawili ya kupiga simu yanatosha. Kama wanathamini watakupigia mara moja. Na ndiyo maana usifikie hatua ya kumuuliza mtu, nilikupigia hukuona missed call yangu? Basi wewe fanya hivyo na kisha tulia. Kuwa bora katika unachokifanya. Fanya kwa viwango vya juu kabisa. Ukifanya kwa viwango vya juu, ukifanya kwa ubora, ndipo utakapoonekana ya kwamba wewe ni wa thamani katika muda wako, ni wa thamani katika kufanikisha kile ambacho unakifanya, ni wa thamani katika kutenda. Jina langu ni Kukwaje Kilaje Funuki na hii ni Jamii Helper. Nijuze, nijue, nimjuze. Bye bye, mpaka wakati mwingine.